Alikiba hana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Angalia PTV Tanzania. Enjoy.
Cheni hii nimepewa zawadi jana usiku saa 7 kwenda saa 8 tukiwa tuko studio tunarekodi na Diamond Platnumz. Akanambia, Baba Levo, tumekuwa tunafanya kazi kwa pamoja kwa kipindi kirefu, umekuwa kujituma na kila siku inavyozidi kwenda umekuwa unakuwa mkubwa. Kwa hiyo cheni hizi ni chache alizileta kwa ajili ya wasanii wa WCB. Kwa hiyo akasema, akaingia ndani akasema nakuvisha hii cheni kwa ajili ya kuonyesha wazi kwamba tuko pamoja hapa duniani kwa sasa hivi. Kama Diamond Platnumz akishatoa go ahead na enda, hamna mtu mwingine wa kunizuia, au sio bana? So Wasafi Media, mimi ni mtangazaji katika kipindi cha Mgahawa, lakini huku Active mimi sio mtangazaji, mimi ni msemaji. Tunaendelea kuenjoy, na moja kati ya vitu ambavyo wakati Diamond Platnumz ananivisha hii cheni jana, aliniambia hakikisha watu wanaokulipa fedha unafanya kazi kwa bidii, unafanya kazi kwa juhudi, ili makampuni mengine yaone juhudi zako waweze kuendelea kupata deal. Sasa kuna watu wengine wanaingia kazi na makampuni, mwisho wa siku yanakuwa ni ya hovyo. Hata mimi nishai kuingia mkenge kwenye baadhi ya makampuni, lakini baadaye nikagundua kwamba yatakuja kuniingiza kwenye shida na nikajiondoa haraka iwezekanavyo na nikaacha hela. Kuna kampuni nimeacha zaidi ya milioni 18, lakini niligundua kwamba hii kampuni mwisho wa siku itakuja kuniletea mimi matatizo na itachafua brand yangu. Kwa hiyo nikarudi nyuma. Umeona bana? Sasa sehemu ambayo mimi nilikuwa nalipwa milioni 18, kuna mtu mwingine alienda hapo akalipwa sijui nadhani milioni 3.5. Mbio akasaini, akaita waandishi wa habari akasema sana ni Mwijaku. Lakini sasa mwisho wa siku kinachokuja kutokea, unakuwa unasaini mikataba mingi alafu hela hauna. Au sio bana? Hela hauna, that is. Lakini kupitia Active mtaanza kuona mabadiliko na mtaanza kuona nyumba yangu ambayo najenga soon namaliza, na nitawaita katika uzinduzi, tutasherehekea, au sio bana? Mwenyezi Mungu ananishushia riziki na namshukuru sana Mwenyezi Mungu, au sio bana? Kuhusiana na issue ya jana ya Alikiba, nimempongeza Alikiba kwa jana alivyo zindua cover yake, au sio bana, The Only King, au sio bana. Alikiba ni msanii kutoka Kigoma, ni mama homeboy, na mimi nashukuru sana, au sio bana. Nimekuwa nikisupport mambo yake mara kwa mara, lakini na yeye tunamuomba kama hivi Active nimepata hivi kadiri una post na wewe Alikiba kwamba hongera na wewe Baba Levo mpata Active na nini na nini. Ukijizima data na mimi kuna siku na mimi nitajizima data, ndio inaonekana kama Baba Levo au support. Lakini nimesign deal kama hii ya more than 100 million, kwa sababu ni dola karibia 50,000, karibia milioni 100 na kitu, au sio bwana? Lakini unakuta msanii mwingine badala ya kushangilia ananuna. Umeona bana, ananuna. So Alikiba nilimsupport, na yeye kama atapata fursa ya kuona press hii asupport Active Media au awatagi hata kwenye Instagram page yake inaitwa Active Media 24. Tunapomaanisha Active Media 24 tunamaanisha kwamba ni Active Media masaa 24 tunakuwa tunatoa habari mpya tofauti tofauti. Nadhani nimekujibu vizuri. Kuhusiana na huyo msanii mwingine, sio lazima Chidi awe anatoka Konde Gang, kuna Chidi wengi, kuna Chidi Benzi, au sio, kuna Chidi Mapenzi ambaye ana duka, wako machidi wengi, au sio bana? So it's not big deal. Okay, tumesema hapa kwamba leo tunazindua. Baada ya kuzindua, kila wiki tutakuwa tuna press ambayo itakuwa inasema ni biashara gani au ni bidhaa gani ambayo imeshushwa bei na makampuni ambayo tunafanya nao kazi, au sio bwana? Kwa hiyo kwa sababu hawa tuko nao, tutegemee wiki ijayo tukiwaita hapa tutawaambia ni vitu gani ambavyo vimeshushwa bei na ni maduka gani ambayo tutayaposti kupitia peji yetu ya Active Media 24 Instagram pamoja na peji yangu, ni maduka gani na ni sehemu gani ukienda, ukifika kwenye hilo duka wewe fika waambie bana, mimi nimetumwa na Baba Levo, nimeambiwa kwamba hapa kwenu mmepunguza bei vitu.
Sawa? Bei ya Omo badala ya kuuzwa shilingi 2000 imeshushwa sasa hivi inauzwa 1000. Baba Levo ndo kaniambia. Au sio bwana? Akikubishia mwenye duka jirekodi, nitumie, tutumie si kupitia namba nimewaambia hapa, nimewatajia namba ya simu. Tutumie message tuambie bana, mbona mmetangaza duka fulani linapunguzwa lakini tumeenda tumekuta kuna mkwamo, au sio bana, mwenye duka hapunguzi. Mbona bana, afu sisi ndio tunajua jinsi gani ya kuweza kudili, lakini tuna uhakika 100% tukitangaza duka tayari ameshafikiwa, kwa sababu Active, umeona tuko active kweli. Au sababu hapo tulipo tuko na hii press tuko 200. Sasa bado huko mitaani kila kona. Tuna mabinti soon mtaona nakuwa hapa na msemaji mwenzangu wa kike. Tutamtambulisha hapa hapa, tutaita press, tutawaambieni. Atakuwa amekaa hapo wa kike, mimi wa kiume. Wa kike atakuwa anatangaza sasa kuna bidhaa zingine tutakuwa tunashusha bei, labda zile nanili mikate ya wanawake na nini, mnajua. Siwezi kukati bendo natangaza mapedi. Yeah! Haya, tutatafuta binti ambaye atakuwa kazi yake anazungumzia mambo hayo ambayo yanahusu wanawake. Nadhani inaeleweka vizuri. Au sio bana? Inatokea issue labda ya watoto, tunashusha labda vitu bei, vitu vya wakina mama wajawazito. Yeye ndio binti atakaa hapa ataelezea kila engo kuhusiana na mambo ya wanawake. Lakini mimi kama bosi wake, sababu ndio namwajiri huyo, asije akaa kielele na ni mwanamke. Anaweza akawa yoyote, au sio bana? Tunaangalia katika mabinti ambao ni wastaarabu. Hatuwezi kuchukua mtu ambaye ataenda kuchafua brand ya Active. Au sio bana? Tutachukua mtu ambaye ni mstaarabu, tutafanya naye kazi. Kwa hiyo tuna uhakika 100% kwamba wiki ijayo tutaanza kutoa mapunguzo ambayo tunapunguza kupitia Active Media. Sawa? Kwa sisi tutakachokifanya pia riziki yetu tunaipata, tutakuwa tunagawia na nyie ili muende mkafikishe ujumbe kwenye jamii au kufikisha ujumbe kwenye makampuni mbalimbali. Kila wiki tutakuwa tunafanya press kuwaelezea. Kwa kifupi, nataka kufupisha. Kwa kifupi, tunapewa mamlaka ya kuanza kushusha bei ya kila biashara. Mamlaka ya kutangaza tumeshusha bei, kwa mfano ni maji, maji gani, maji fulani yameshusha bei. Na tukishusha hatushushi Dar es Salaam peke yake, tunashusha Tanzania nzima. Kwa kama uko Kigoma, sisi tuna page yetu ambayo inaitwa ya Instagram, inaitwa Active 24. Hiyo page ndio itakuwa inaelezea kama Kigoma nenda kwenye maduka fulani ambao haya maduka listi hii kwa watu wa Kigoma, ukienda bei ya Omo tumeishusha 50%. Sio kama mnanielewa vizuri. Kwa hiyo kama uko Mwanza tutakuelezea kwa page ya Active, ndio maana mama ameelezea pamoja na kiongozi hapa. Page ya Active itakuwa inafanya kazi pia ya kutangaza makampuni ambayo tunafanya nayo kazi, ni vitu gani ambavyo wameshusha bei au vitu biashara gani mpya ambayo wameingiza kwenye soko. Kwa ndio kazi tutakuwa tunaifanya. Kwa hiyo Baba Levo anapewa mamlaka, Mungu Baba amepewa mamlaka ya kuanza kushusha bei biashara zote. That's why tumesema makampuni ambayo tuko nayo au wateja wetu kwa sasa hivi ni haya, lakini tunatoa nafasi kwa makampuni mengine ambayo yataona hii fursa yaje tufanye kazi na Active, na sisi tutafanya kazi ya kuhakikisha biashara zao mpya au bidhaa zao mpya tunaziweka sokoni, lakini pia mapunguzo yao, promotion zao kutumia Active au sio bana, kupitia page yangu, lakini pia kupitia page ya Active 24 tunatangaza hayo mapunguzo yao au hizo bidhaa zao mpya ambazo wanazifanya. Kwa hiyo Active inafanya kazi kwa upana na makampuni mengi, lakini Wasafi hakuna shida. Kumsimamia msanii ni hela na Rayvanny ananzidi hela. Kwa hiyo sasa unapokuwa umepata deals kama hivi mamilioni, ndio unaweza ukamchukua msanii. Rayvanny ule msanii wake huyu.
Alikiba hana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba.
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Angalia PTV Tanzania. Enjoy.